Mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara VPL umekamilika katika uwanja wa Uhuru ambako Simba ameibuka na ushindi wa mabao 2-0 akiwafunga Kagera Sugar katika uwanja wa Uhuru. Na hii inatumika kama salamu sasa kuelekea katika ule mchezo dhidi ya mtani wake Yanga, ambako Yanga atakuwa nyumbani mchezo wa tarehe 7. Mchezo huo Yanga atakuwa akimkaribisha Simba Sports Club, na katika mchezo huo, kuelekea katika mchezo huo, Simba wametuma salamu kwa kufunga mabao 2 katika mchezo wa leo dhidi ya wagumu Kagera Sugar wakatamiwa kutokea Kagera. Sasa hatuna mengi ya ziada kutokea hapa, lakini tumezungumza na mashabiki wa Simba, nao walikuwa na mengi ambayo wameyazungumza, lakini pia bila kusahau wameuzungumzia mchezo dhidi ya watani wao na nini ambacho wanakitegemea katika mchezo huo.
Chama ni professional. Si Simba wote tunamkubali. Sawa bwana. Lakini tengua kauli yako kusema kwamba Chama anachezesha timu. Chama angeweza kucheza peke yake pale ndio ingekuwa sawa. Ila kiukweli nataka niwaambie hivi, hao ndugu zetu wenye kikundi cha kwaya, sisi sawa bwana, waishi wanavyojua wao, maana kila siku wanaishi kwa maneno. Sawa bwana. Ila sisi hatudili na wao. Ila jana huko mwisho wa dunia huko, maana sisi tumetoka Simbanga siku amesema si kunguru anafukuzwa na mwewe, lakini jana tumeona ndugu zetu wamelala lala chini, wamelala wote, si nyuki sio lakini nyuki wanachagua watu, Nyuki FC. Lakini sisi hatuna mambo mengi, wapambane, sisi tukutane Jumamosi.
Tukutane Jumamosi.
Alafu sisi sio level yao, sisi sio ongeaji sana. Katika imani wapambane ili waokoe kupunguza magoli. Najua Morrison wamepambana, Morrison hachezi, lakini haina shida, wamepunguza idadi ya magoli, hawajachukua pointi 3 kwetu.
Tukutane Jumamosi.
Pointi 6 tumepoteza, lakini pointi 3 tunaanza kuchukua Jumamosi.
Nambari 1 golini kama sikosei nitamweka tu Beno Kakolanya. Nambari 2 nitamweka Shomari Salim Kapombe. 3 Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala. Namba 4 atapiga Onyango Joashi. Namba 5 atapiga Pascal Wawa. 6 nitamweka Nungu Nungu Jonas Mkude. 7 atapiga Luis Jose Miquissone. Namba 8 mimi nitamweka Larry Bwalya. Alafu 9 nitamweka Chris Mugalu. 10 John Raphael Bocco. Alafu 11 nitamweka mtu mwenye mpira wake Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka.
Bana, upande wa pili wanasema kwamba Onyango kwa umri wake sawa na ile kasi ya Tuisila Kisinda, watu wanasema pengine kunaweza kukaa na magoli mengi.
Alafu kitu kimoja kwanza niwatoe shaka utopolo. Unajua Onyango ni Mkenya na Onyango ni Mjaluo. Mjaluo mtoto wa form 6 shuleni unaweza kumwona kama mzee wa miaka 30 Tanzania. Onyango ni dogo janja tu, afu mpira anaujua. Onyango ana umri wa miaka 27. Wasijidanganye na ile sura ya kazi. Onyango ni mtu ya kazi. Sio, umeelewa? Onyango sio mzee. Onyango ni mzee wa kazi. Tofautisha kati ya mzee na mzee wa kazi. Onyango ni mzee wa kazi na umri wake ni miaka 27. Na kama hilo uniamini, hakuna fuadi yoyote wa utopolo mwenye uwezo kukatiza katika ukuta wa Onyango ndani ya tarehe 7 hapo kwa Mkapa.
Tumecheza vizuri kipindi cha kwanza na wao wamejitahidi kucheza kipindi cha pili, lakini kikubwa ni matokeo. Uchezaji wetu kipindi cha kwanza vizuri umesaidia kupata matokeo ambayo tumeyapata, pamoja na kucheza kwao vizuri kipindi cha pili, lakini hakuna kilichogeni zaidi ya matokeo yalivyobaki. Tunashukuru Mungu, pointi 3 tumezikomba, tunasubiria tarehe 7 watani.
Chris Mugalu leo amerejea na ameingia kipindi cha pili, amecheza. Kiwango chake unakionaje?
Mtu aliyotoka majeruhi hatukutegemea sana kwamba tunaweza tukapata matokeo makubwa kutoka kwa Chris, lakini amejitahidi kwa kadri ya uwezo wake. Tunaamini kadri mechi inavyoendelea, atakapokuwa anapata nafasi zaidi atarecover na atarudi kwenye fomu yake. Tunashukuru kumuona walau hata hizo dakika alizopata amecheza.
Machache ambayo umeyasikia kutoka kwa mashabiki wa soka wa klabu ya Simba. Mimi naitwa Tagato James Tagato kutokea hapa katika uwanja wa Uhuru. Hatuna la ziada, lakini endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, huko tunapatikana, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News unatupata huko, na usisahau kusubscribe, lakini pia tuachie comment yako hapo katika uwanja wa comment ukituambia umeutazamaje mchezo na nini ambacho unakitegemea kuelekea katika mchezo wa tarehe 7 ambapo Yanga atakuwa akimkaribisha Simba Sports Club.